Kufanya transactions za kupeleka na kupokea pesa kutoka ndani ya nchi yetu, ikiwa ndani tunafanya, lakini sasa hivi tunaweza kufanya, ilikuwa tunafanya kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na leo wamepanua wigo na kuingiza nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Hili ni swala muhimu sana kwa sababu sekta ya fedha ni sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi yoyote. Unahitaji kufanya shughuli za kifedha ili kuwezesha shughuli binafsi, lakini shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo watawaeleza wenyewe ni products gani, inafanyaje kazi, lakini sisi kama serikali tunaona hili ni jambo kubwa sana kwa sababu ya umuhimu wa sekta ya fedha, lakini kwa kutambua kwamba sasa hivi tuko katika uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali unafanyika kidijitali. Kwa hiyo na sekta yako ya fedha lazima na yenyewe ifanye kazi kidijitali. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wote mahali popote walipo, sio nchini Tanzania tu, kutambua kwamba kuna hii huduma na watumie iweze kuwasaidia wenyewe kujiletea maendeleo binafsi na pia kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Ulipenda kujua kwamba diaspora watanufaika vipi? Diaspora watanufaika kwa kiasi kikubwa sana, na kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele sana katika kuvutia uwekezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji yako rahisi, na hii ni mojawapo ya vitu ambavyo vinarahisisha mazingira ya kufanya biashara nchini Tanzania. Na diaspora wana mchango mkubwa sana, kwa hiyo wataweza kuleta pesa zao nchini, wataweza hata nyinyi ndugu na jamaa mtaweza kupata pesa watakapowatumia, lakini zile pesa zinapokuja nchini si kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Kuna pesa nyingine ni kwa ajili ya mambo makubwa zaidi ya kiuchumi. Kwa hiyo wataweza kufanya hivyo. Mpaka mwaka 2019 diaspora ilikuwa inachangia kiasi cha shilingi milioni 30 dola za Kimarekani katika uchumi wetu. Na kufikia mwishoni mwa mwaka jana walichangia kiasi cha takriban milioni 569 za dola za Kimarekani. Lakini kwa huduma hii na kwa jitihada mbalimbali zinazoendelea za kuhamasisha waje kuchangia katika nchi yao, tuna imani kwamba itaongeza zaidi.
Yeah. Kwanza niwashukuru kwa kufika leo hii. Kama Vodacom M-Pesa tumezindua au tumeendelea kutanua wigo wa huduma yetu ya kutuma na kupokea fedha kutoka nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, hapo nyuma tuliwaruhusu au turuhusu wateja wetu, tutengeneza huduma ya kuruhusu wateja wetu kutuma fedha kwenda nchi za Afrika Mashariki, yani kwa maana ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani ya Kusini na hivi karibuni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia kama mnafahamu, huko nyuma pia tuliruhusu au tulizindua huduma ya kupokea fedha kutoka nchi zote duniani. Yaani sasa hivi ukiwa nchi yoyote duniani unaweza ukatuma fedha kuja kwenye M-Pesa. Kule nchi nyingine za nje unatumia tunaita partners, wadau wetu, washirika wetu, na unatuma fedha inaingia kwenye wallet yako ya M-Pesa hapo kwa hapo. Yaani haichukui hata sekunde, kama vile unavyotumiana hapa Tanzania. Sasa leo tulichokiongeza ni kwamba una uwezo sasa wa kutuma fedha kwenda nchi za SADC, nchi zote za SADC. Yaani kwa maana kuanzia Afrika Kusini, Botswana, Malawi, na nchi nyingine zote ambazo zipo kwenye ukanda huu wa SADC. Sasa hivi sasa wateja wetu wana uwezo wa kutuma na kupokea. Kumbuka kupokea ilikuwepo tayari, sasa hivi tumeongeza kutuma. Kwa kifupi, sasa hivi M-Pesa unaweza kupokea fedha kutoka nchi yoyote Afrika, nchi yoyote duniani, lakini pia unaweza ukatuma fedha kwenda nchi yoyote ambayo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa SADC. Hicho ndio hasa tumekizindua siku hii ya leo. Na sisi tunaona kabisa huduma hizi zimekuwa zikirahisisha maisha. Maeneo kwa mfano ya biashara, ilikuwa ni ngumu sana kufanya biashara kati ya taifa na taifa, labda hapo Kenya au nchi yoyote ya SADC, Afrika Kusini na nchi nyingine, kwa sababu ile process ya kulipana inakuwa ni very complicated, ni ngumu sana, mpaka inaweza kachukua siku moja mbili na kadhalika. Lakini pia inasaidia kwenye mambo hata ya kawaida kabisa ya mambo ya afya, watu wanatibiwa nje ya nchi, Mambo ya elimu, kuna vijana wetu wanasoma, wengine Afrika Kusini, wengine wanasoma Kenya, wengine wanasoma Uganda, na mtoto anaweza akaishiwa au akahitaji malipo fulani. Sasa hivi unaingia tu kwenye M-Pesa yako, unaweza kumtumia fedha na akaipata papo kwa hapo. Kwa hiyo kwa kifupi tunazidi kuleta ile integration, ule muunganiko. Ndio maana nasema dunia inakuwa sasa kama kijiji, yani ni unajua kijijini unaweza ukatoka kaomba mboga kwa jirani mkawasiliana kwa namna rahisi. Kwa hiyo inakuwa ni kama kitu ambacho ni kimoja, na sasa tunasema tunaunganisha sasa Afrika nzima kwa M-Pesa. Yani M-Pesa inakuwa ndio currency. Huhitaji tena kuhangaika si utalipaje huduma fulani ambayo umepata nchi fulani, unataka kununua kitu au unataka kumtumia mtu mfanyabiashara mwenzako, uhitaji tena kuhangaika, unaingia kwenye M-Pesa yako unatuma, na yeye kama anataka kulipa au kutumia fedha anaingia aidha kwenye benki account yake huko waliko au kwenye partner operator wetu wa mitandao mingine ya simu kwenye hizo nchi husika, na anakutumia na fedha inafika instantly, haichukui hata sekunde. Kama mnavyotumiana hapa loko, hivyo pia inafanya kazi kwa kutuma nje ya nchi na kupokea kutoka nje. Kwa hiyo kwa kifupi, leo tumezindua huduma ya kutuma fedha kwenda nchi za SADC na East Africa, lakini pia unaweza kupokea fedha kutoka nchi yote Afrika, na ndio maana sasa tunakuja na msemo wa kusema kwamba dunia ni kijiji.